Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kuelezea vipindi vyetu vya watu saba ambao watapata kufinikwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna kivuli ila kivuli hicho ambacho atawafinika Mwenyezi Mungu wale aliowachagua. Tukaelezea kwamba watu ambao kwamba watakuwa na sifa za kufinikwa na kivuli kama hicho, wa kwanza ikawa ni al-Imam al-Adil, imamun adilun. Tukamuelezea katika vipindi vilopita. Tukaeleza wa pili katika vipindi vilopita ni shabun nashaa fi ibadatillah. Mtu wa tatu ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Kabla ya kumuelezea huyu mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, tujiulize suala. Je, haya maelezo ya kuanza ya imamun adil, shabun nashaa fi ibadatillah au fi taatillah, kisha tuje mtu wa tatu rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ilikuja sudfa tu? Saa ingine mtu huweza kuwa ana watu saba ataka kuwaita, lakini hawezi kuita niitieni akataja harfu saba zimemiksiwa kwamba makusudiwa ni Muhammad na Ali na Mbarak na Adil na Hamza na Uthman na Umar na Abubakar, zile zile harfu saba zimeshata. Lazima atataja, hebu niitie Mbarak, niitie Mustafa, niitie Adil, niitie Hamza. Haimaanishi pangine haimaanishi kumtaja Mbarak kuna lengo mwanzo kwamba kwanza nenda kamuite huyo kabla. Pangine yamaanisha malengo kwamba siwezi kuwataja wote kwa pamoja, lazima nitaje mmoja baada ya mmoja. Na saa ingine haitakiwi tuseme awe muhimu ita tu. Jua pangine kuna hikma, mwanzo muite fulani kuna ujumbe wake, kisha muite fulani kuna ujumbe wake, kisha muite fulani. Au malengo ya kutaka aitwe huyu, kuna malengo fulani na ya kusudia ambayo kwamba akishakuwa amekuja huyu itakuwa uzuri kisha kumpana huyu ujumbe. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa yeye amepewa jawamiul kalim, mazungumzo yake ni lazima tuyaangalie kwa kila namna, kwa kila pande.
Amesema mtu wa kwanza ni imamun adil. Alikusudia nini akaanza kuwa imamun adil? Ni kama ishara ya kuwa hawa watu wengine ni haraka kuweza kuwa na sifa kukiwa kuna kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu huwa husahilisha raia wapatikane barobaro, kijana ambaye kwamba atashikamana na dini, kwa kuwa ana kiongozi mwadilifu, ana kiongozi mwenye kumlekeza kwa mambo yanayotakikana, ana kiongozi ambaye kwamba hamnyanyasi, ana kiongozi ambaye hamdhulumu, ana kiongozi ambaye kwamba hamkoseshi zile haki za ujana ambazo kwamba zimewekwa na sharia. Kwa hiyo natija ya kiongozi kuwa mwadilifu ndio hupatikana kukazalikana vijana ambao kwamba watashikamana na dini. Natija ya vijana wakishikamana na dini ndio huweza baadaye akawa ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Ikiwa hakupata lida alokuwa mzuri, ikiwa hakupata makuzi yalokuwa mazuri, hawezi kuuthamini msikiti, hawezi kuutambua msikiti, hawezi kufungamana na msikiti. Kwa hiyo mtu wa tatu ni natija ya yule mtu wa kwanza, mtu wa pili ni natija ya mtu wa kwanza. Kwa hiyo tujueni kwamba kiongozi mzuri ndani ya nyumba, usitarajie wewe nyumbani kwako kutoke watoto wampendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe hutowalea, ikiwa wewe hutowapa yale mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana, una good relationship na misikiti, apenda nyumba ya ibada. Neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuambia qalbuhu muallaqun bil masajid, kuna ishara ila shiddati taalluqi qalbihi biha, kwamba moyo wake si kwa yuenda. Tutaka tutafahamiane, saa ingine sisi utafasiri tafsiri ya vitu sivyo itakiwavyo. Qalbuhu muallaq, shiddatu taalluqihi, yani umefungamana sana, una mafungamano. Lau ukimuuliza suala, kitu cha kwanza lau ukamuuliza wewe watamani nini? Natamani nende msikitini. Watamani saizi uende wapi? Natamani nende msikitini. Hata akiwa ndani ya msikiti ukimuuliza hivi sasa wewe fikra yako wafikiria uende wapi? Nafikiria nibaki hapa msikitini. Unajua saa ingine mtu aweza kuwa kwenye jambo na akawa hata halitamani. Na ndio ukaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo Waislamu wengi hadithi kama hini watakiwa waiweke kwenye nasba ayunihim, mbele ya macho yao, ni hadithi ya sahaba alomuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ma alamatullahi fi man yuhibbu. Sisi twajua alama ya sisi tukipendana sisi kwa sisi. Tajiri akimpenda mfanyikazi wake, mfanyikazi wake akiwa mpenda tajiri yake, ni kuonekana vile namna gani anakuwa na hamu na ile kazi, anaithamini ile kazi, anaifanya kwa uzuri ile kazi, anaipenda kwa uzuri ile kazi, anaisimamia kisawasawa ile kazi. Na tajiri yuamlipa vizuri, yuajulia maslahi yake. Mbona leo kazini uko namna hini? Leo nimetoka nyumbani hatujala chochote, leo nimeletewa notice ya kufukuzwa, sijalipa kodi, leo ni mtoto mgonjwa, leo nana mgonjwa, leo wife mgonjwa, leo mzee mgonjwa, leo hivi. Anamjulia mwenyewe, atasema tajiri yangu ananipenda, na tajiri atasema fulani mfanyikazi wangu ananipenda. Mume kwa mke, mke kwa mume. Kuna alama nyingi za kuonesha kwamba, na kila mmoja ana alama zake, hata kama si alama yeye kwake amezifanya ni alama. Manake wengine alama ya mapenzi ukimuuliza, mume wako vipi? Mume wangu anipenda, nitakacho huninunulia. Pengine amechoka na wewe, lakini ukaichukua ile ni alama ya mapenzi. Lakini sasa haya mapenzi haya sio muhimu. Mapenzi muhimu mimi nitakao kuyajua ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu, Mapenzi ya kuwa mimi nikiwa napendwa na Mola wangu. Mimi je, nina alama, kuna sign ambazo kwamba zitaonesha sign kama hizi kwamba mimi napendwa na Mwenyezi Mungu? Kuna sign zozote? Ya salam. Pengine mimi na wewe tumepita miaka 40 hatujataka kuzijua hizo sign. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni fauka, yuko juu ya kuweza kuelezea mtu mwenye fahamu na uelewaji wa aina yoyote. Ikiwa sisi pengine tunasema yule bwana profesa mzima yule bwana. Sasa Mtume huwezi kumpa hizi sifa tulionazo sisi, ziko juu, yuko juu. Aliona akimjibu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, la mwanzo mimi nitaka nifahamu wewe, wewe wafahamu vipi? Mtume swalla sallam akamuelezea, hebu jielezee wewe mwenyewe. Na hii utaona ni uslubi, akija mtu zingine akikuuliza, sio mwambie haya, mwambie wewe waonaje, wewe wajua nini, msikilize yeye, mwambie ustadh au sheikh, alama ya kuwa mimi nikiswali nahesabiwa nimeswali. Nakumbuka safari moja mmoja anambia, ustadh, mimi nina matatizo makubwa sana. Akamwambia matatizo gani? Mimi naweza nikae sifikiri jambo lolote, lakini nikiingia ndani ya swala ndo fikra zanijia. Nikamwambia wewe sasa utaka ibilisi akujie ukiangalia TV, ukiangalia zipindi ndo ibilisi akushawishi? Hiyo ndio alama nzuri, ni dalili nzuri ya kuwa wewe ukiingia kwenye swala shetani apambana. Lakini itakuwa shetani osi shetani, yani akuate uswali bukhair wa 50 fi qarari makin. He, haya umbwa shetani wewe. Yani shetani akuache wewe uswali tu kwa khushui, hufikiri chochote, amfikiria Mungu tu, uko kwa Mungu moyo kwa moyo, hakuna lolote. He, haya pangwa shetani wewe. Ni wewe sasa upigane naye mpaka shetani akwambia bwana basi sasa. Lakini wewe ndo waanza kwenda kwenye njia ya Mungu, shetani akuache. Ukisoma Qur'ani wewe na khushui, ukimtaja Mwenyezi Mungu na khushui, Sasa kule kwa shetani wa kushawishi ni alama ya kuwa aona wewe waswali itakiwavyo na hataki uswali itakiwavyo. Ni wewe sasa namna kupambana. Ni mfano ile uwapeleka gari, ile gari lavuta steering, lavuta upande mmoja, sema ile gari leo litanichokesha bwana, lavuta upande mmoja, mimi nitaliacha. Utatoka nje ya barabara baba. Na barabara ni hizi. Kishtuka ule kule, inna lillahi wa inna, likikufuta wewe warudi. Shetani akikufuta wewe warudi. Shetani wewe warudi. Shetani namna hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza ule sahaba, kaifa tajidu nafsaka, hebu jielezee wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuuliza ule sahaba, kaifa tajidu nafsak. Suala zuri hili, hebu jielezee wewe, wewe jihisi vipi, wewe interest yako wewe mambo ambayo ya kuvutia vutia wewe, mambo yapendayo ni mambo gani? Mambo ya kuvutia wewe ni mambo gani? Mambo yapendao wewe ni mambo gani? Jieleze tukusikie. Na hapa ndipo yatakiwa na wewe ueleze. Sikiza huyu sahaba alieleza mambo gani? Haya mambo aliyoeleza haya huyu sahaba, ndipo twapata mwelekeo katika rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Ujue masala si kwenda msikitini tu. Masala ni taalluq. Kisha kukipatikana taalluq hupatikana taashuq, kukapatikana tahaqquq. Au kiusawa mwanzo hupatikana taashuq. Ndio ule mwenye kumsifu Mtume swalla sallam alisema, ya Rabbi salli ala Muhammad wa ali wa man lil habibi yashaq. Kisha akasema wa ali wa man lil habibi linabi yataallaq, kisha yatahaqqaq. Pate ishq, ukipenda kile kitu, ukishakukipenda Utafungamana nacho sasa, ukawa hukikosi saa zote, watamani ukisikie saa zote, wapenda upate ujumbe wake saa zote, wapata upate message yako. Yani wewe wafungua simu si kwa ajili wataka kufungua WhatsApp, lakini wataka angalia uone message. Je, amenitumia message? Hata kama amekutumia kitono tu ile dot nini, kwa sababu ulianza ishq kisha ikaja taalluq, sasa umeshafungamana naye, huwezi. Sasa huyu sahaba akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni uhibbul khaira, mimi jambo langu la kwanza, tabia yangu napenda kheri, mimi napenda mambo mazuri. Angalia uslubi wa kuelezea, hakusema inni af'alul khaira. Waweza ukafanya jambo na hulipendi. Kuna wengi wako kazini, Mwenyezi Mungu atawafanya nia zao ziwe mzuri, lakini haya jamanini, kumeadhiniwa, twende watu enda kuswali, na yeye atafanya nini? Muislam atatoka ende akaswali, lakini lao wasiambiwe sihaba leo bosi ansahau kama kunaadhiniwa. Kwa sababu gani? Yeye yafalu lkhaira wala yuhibbu lkhaira. Ukipenda kama ule kuna watu wapenda kula, wapenda kula. Kuna na watu hula kwamba ni kwa ajili apate kuishi, lakini kuna watu huishi kwa ajili ya kupata kula. Ni tofauti hapo, ni tofauti sana. Aishio kwa ajili ya kula na alaye kwa ajili ya kuishi, kuna tofauti kubwa sana. Sasa huyo amwambia Mtume swalla sallam, inni uhibbu lkhaira. Ya salam, hili tumelijua. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe twapenda kheri. Haya, sikiliza la pili, hili ndio muhimu sana. Wa akrahu an yafutani lkhair. Ya salam, hapa ndipo mahala pazito, kila mmoja ajiulize. Wakati unaposikia leo Alhuda kulikuwa kuna kipindi kizuri, taangalia siku ingine vipindi vya Alhuda vitele. Nitakipata wapi? Kiko na ripiti, charudia saa ngapi? Saa 8 usiku. Nitakuwa nalala. Lakini leo ukiambiwa leo kipindi fulani leo, nilitamani uweko fulani, usijali, si saa 8 usiku wakiregelea ntaketi ani leo, kesho Jumapili sina kazi, kesho Jumaa kadhaa mimi nina ofu yangu, kesho Jumaa kadhaa mimi nini. Hutaki ikupite kile ukipendacho. Je, kheri ikikupita wachukia, wakosa raha? Ushawahi ukamwona mtu amekuja, unani mume wangu, mke umuuliza, au akaja mume ndani ya nyumba, unani mke wangu? Nakosa kuswali kwa wakati. Ha, we pia utasema mke wangu hilo tu, manake hukuzoea we swali tu. Au mume leo vipi mume wangu nikuwekee chakula? Yani mke umwambia mumewe, sio mimi. Mke umwambia mumewe ni yani, mume wangu nikuwekee chakula, leo sina appetite. Kwa nini? Nakosa kwenda kuswali jamaa msikitini bwana, nkaenda ishaswaliwa. Huyu atanena mume wangu miskini amerogwa, hana akili miskini wae. Miaka mingapi sasa amenioa, huiswalia nyumbani, ati yo hana appetite. Wewe niambia kweli, huna appetite, watoka utokako, sema kweli, ushalishwa huko. Utanambia ati unkosa jamaa una appetite, si hayo, si asikia hata kwa mitume. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa akrahu an yafutani alkhaira, mimi nikikosa kheri nachukia, nachukia, sitaki jambo la kheri linikose. Nikija watu washaanza kuswali raka ya kwanza, kwa nini ninakosa takbiratul ihram? Nikiona kuna nimesikia kwamba kulikuwa kuna maskini ataka kusaidiwa, kuna mgonjwa ataka kusaidiwa matibabu, kuna msikiti ulikuwa ataka kujengwa mahala, mimi nasikitika sana. Lakini kheri yatupita baada ya kheri, hata Mungu atuweke hai inshallah mwakani. Ha? Wa akrahu sharra, nachukia. Umeona, masala ni kuchukia, si kufanya tu.
Waweza kuwa umefanya lile baya, nasalullah salama wal afia, lakini hukufurahia. Kuna watu hufanya baya na wakafurahia lile baya, shafanya sihaba tena, wengine wakasema alhamdulillah, he, roho safi, ehe, ina nini? Nimemtukana leo mpaka ungekuwekwe, amekipata, alhamdulillah. Mungu wallahi hamtupi mja wake, hakutupie tena na alhamdulillah kwa yu, yani on top waongezea alhamdulillah kwamba umefanya jambo baya. Huyu asema wa akrahu sharra, mimi baya nalichukia, silipendi, silifurahii. Kwa hiyo kwa hadithi hini, kwa masala kama haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia huyu sahaba, hadha alamatullahi fi man yuhibbu, hii ndiyo alama ya Mwenyezi Mungu kwa ampendaye, humfanya akapenda mambo ya kheri, akakuwa na huzni, akawa ana hasira akikosa kufanya jambo la kheri, akikosa kulipata lile jambo la kheri na kadhalika, hapendi shari. Walau aradaka lighairihi la hayyaaka la, na lao Mungu akutakia jingine angekufanya wewe hupendi kheri. Ukikosa kheri hakuna neno, wafurahi kufanya mabaya. Sababu siku zote sisi tuambiwa, idha aradta an ta'rifa makanaka inda Allah fandhur fi mastamalaka, ukitaka kujua sehemu yako kwa Mwenyezi Mungu, tazama Mungu amekutuma kwenye mambo gani. Wewe utakujua position yako kwa Mola wako, angalia Mwenyezi Mungu huyo amekutuma wewe katika mambo gani, ya kimungu au ya kishetani shetani. Una position gani katika mambo ya Mungu? Wayatumikia itakiwavyo? Kwanza watumika mambo ya Mwenyezi Mungu, pili wayatumikia itakiwavyo. Ukijiona wayatumikia namna itakiwavyo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona Mwenyezi Mungu amekuweka kwenye position hupendi kutumikia mambo ya Mwenyezi Mungu, basi faltabki ala nafsik, jililie. Kwa hiyo huwezi wewe kuipata hichi kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwa kuja msikitini tu, kwa kufungamana na msikiti. Uwe moyo wako umefungamana kisawa sawa. Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid idha kharaja minhu hatta yaudu ilayhi. Ukitoka msikitini wewe watoka wewe, lakini moyo wako wabakia msikitini. Vipi moyo wako wabakia msikitini? Insha Allahu Taala kwenye kipindi kijacho tutakuelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.